Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia pia na kuendelea kufuatilia masomo yangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukampata katika namba zake za simu 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp kwa alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukaipata kwa Imo au ukaendelea kusubscribe channel hii na ukapata masomo mengi kedekede kupitia ukurasa huu. Basi leo nimependa huwa nawaletieni masomo na elimu nzuri kuwasaidia wanadamu kwa wale wenye matatizo mbalimbali yanayohangaisha. Basi ndugu yangu, leo nimeleta somo ya dawa, maana watu wengi hawajui dawa, watu wengi hawaelewi dawa, anaona dawa inauzwa au dawa inatumika. Lakini dawa za asili ni dawa zenye karama kubwa sana, zina miujiza na zina nguvu ya kweli. Lakini watu wengi ni kutokuwa hawana uelewa wa kutosha, wanaweza wakaona ni kitu cha kijinga au wakaona ni mzaa, lakini ni vitu vikubwa sana. Na nielewa, na hata dawa nyingine za kizungu unazoziona zinauzwa, wanachukua dawa za asili wanachanganya na baadhi ya miti na unatumia, au panado au unatumia, inatengenezwa inakuwa sumu, wewe unatumia lakini haujui imetengenezwa na nini, mradi tu ikawekwa katika sehemu nzuri. Lakini na hii pia ni vile vile matumizi yake, lakini hii haina kemikali, ina maana haikuzuri, inakusaidia na inakuponyesha, lakini zile zinakusaidia lakini pia zinakuumiza. Sasa uangalie utofauti uliopo kwamba hii inakusaidia moja kwa moja na tatizo linaisha moja kwa moja na unarudi katika hali bila tatizo lolote. Leo ninaleta somo la dawa, maana hamuelewi. Sasa dawa inafanya kazi namna gani? Kuna dawa ambayo inatakiwa mtu unachimba. Kama zamani watu walikuwa wanaenda anachimba dawa yake, anaenda na asali, anaenda na ulezi, anaenda na maziwa, anaenda na pesa za mawe, basi anaenda katika mti ambao anaenda kuchimba. Kama ni mpapatiko, kama ni msufi, kama ni ntarigora, kama ni mkanya, kama ni mliliwa, kama ni kasera, kama ni mkubishingero, kama ni mwati, kama nyainga, kama ni rubijo, kama madawa kama niliyoyataja hapo. Ushanielewa? Basi unaenda katika manuizi maalum namna gani ya kuchimba, na pia inatakiwa iwe asubuhi. Na pia kama unaenda kuchimba haitakiwi kulala na mwanamke au kufanya naye mapenzi au kufanya chochote kibaya, na inatakiwa mwili wako safi na ukiwa uko vizuri. Na nielewa? Basi unaweza pia ukaenda na wagonjwa au wale wachimbaji ambao wako sawa au kichaa ambayo yuko vizuri. Ushanielewa? Maana kichimbwa dawa na kichaa inakuwa kali sana kama kichaa. Sasa yule kwa sababu hajui matendo mabaya mabaya, dawa inakubalika. Au mtoto mdogo, unaweza ukaenda na mtoto mdogo, mtoto wa kike au mtoto wa kiume ambaye hajafanya mambo yoyote mabaya kulingana na ile dawa unayoenda kuichimba au kuichuma, na ndio itafanya kazi vizuri na italeta matokeo mazuri ya haraka zaidi. Lakini dawa nyingi ambazo tunazitumia baadhi ya wengine ambazo za kununua hizi zinakuwa hazifanyi kazi vizuri kulingana na dawa kukaa kwa miaka mingi dukani au kulingana na mashine zinazozisaga zinakuwa sio mashine nzuri, zinachanganya dawa. Unaweza ukaangalia dawa mfano rubijo au kadalila au mliliwa au runduta, ukaona dawa hizi mbona zinafanana, lakini kama sio mtaalamu wa kujua, basi unaweza ukapewa feki au ukauziwa mwembe ukasema ni dawa fulani na ukafanya matumizi yake ukayaona ni ovyo na ukashindwa kuelewa ni kwa nini haijafanya kazi, na ukaoga na ukafanya nini, lakini hazifanyi kazi. Mara nyingine wakuta zime expire au katika maeneo wanayouza, basi unakuta wanawake hawajui hizi dawa za asili. Nikwambie ndugu yangu, kama mwanamke ataenda katika eneo zinapouzwa akiwa bridi, dawa zile huwa zinakufa nguvu. Kama ni dawa ya asili lazima itakufa nguvu na itafanya kazi, nikwambie. Na hata kama ndani mwako.